Mfano mmoja hivi, unajua huwezi kumheshimu mtu yoyote kama hana nguvu. Nasema kwamba hekima ya maskini haifanyi nini? Haisikilizwi. Ina maana maskini hata akijifanya ana hekima, hekima yake itakuwa ya malalamiko. Sema hekima ya maskini haifanyi nini? Haisikilizwi. Wewe nenda kwenye ukoo tu, kama jamaa ana hela, hata kama ana akili ya kawaida ndo anasikilizwa. Wewe njoo na pointi zako umeandika kwenye daftari. Akija jamaa umeandika pointi zote. Wako kwenye kikao cha harusi. Wewe umeandika pointi zote, jinsi gani watapika, jinsi gani watu wataingia, alafu jamaa anasema bajeti yenu shilingi ngapi? Milioni 3. Haya, kanunueni. Wanaacha pointi zako zote, wanaanza kuanza kununua mchele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe umekuja pale na point. Huyu jamaa amekuja na jibu. Amesema bajeti yenu milioni 3. Nani hapa mzee? Mzee, milioni 3 hii hapa. Sasa mzee unasema bana, hebu tuache kwanza. Maana sasa hapa usubiri hizo pointi zako baadaye. Hizo pointi? Okay, mchele shilingi ngapi? Unaona watu mwenye kufuata mafuta nini? Wanasema kwamba hekima ya maskini haifai nini? Haisikilizwi. Lakini pointi yangu nayosema ni hivi sasa. Kama Mungu hujui uwezo wake na nguvu alizonazo, huwezi kumheshimu.